Habari?
Shwari shwari.
Wema.
Fresh.
Niambie, umemaliza mchezo huo dhidi ya Yanga, mmepoteza kwa magoli 4. Mchezo ulikuwaje kwako?
Game ilikuwa nzuri, wenzetu wamekuja na mipango mizuri, wameweza kuwini game. Naam.
Kipindi cha kwanza dakika 20 kama si 30 za kwanza, Mbeya Kwanza mlikuwa mmetawala mchezo, mlikuwa mkifika mpaka golini kwa Yanga, lakini hamkutengeneza nafasi za hatari kusababisha goli. Niambie, kipi kilikuwa kinashindikana?
Kiukweli ni mipango tu ya mchezo ulivyokuwa na mipango ya walimu. Naamini walitusoma labda katika dakika hizo ulizozisema na wakatumia tena udhaifu wetu ambao tulionyesha katika muda ule, wakaweza kupata magoli.
Yanga wana utofauti na timu nyingine?
Ndio, Yanga wana utofauti. Yanga ni timu nzuri, ni timu bora sana. Naam.
Kipi hasa hutakisahau hapa uwanjani leo?
Kiukweli kitu ambacho siwezi kukisahau kirahisi ni kupoteza goli 4 hizi. Yani zimekuwa ni nyingi sana sisi kama wachezaji. Kiukweli zimetuumiza sana sisi kama wachezaji, na ukiangalia tupo kwenye nafasi mbaya. Tulikuwa tuhitaji kufunga goli nyingi kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukawa tunashindana kwa idadi ya magoli. Kwa hiyo kidogo zimetuasili na mimi zimenifanya nisiweze kusahau kiurahisi. Naam.
Unawaambia nini wana Mbeya Kwanza, mashabiki wako, mashabiki wa timu?
Hawasikate tamaa, timu bado ipo kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Naona tumebakiza mechi 5 ambazo tuna mechi 3 nyumbani, 2 tupo away. Kwa hiyo naamini kwa mechi hizo 5 bado tuna nafasi ya kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, waendelee kutusupport sisi kama wachezaji. Naamini tunaweza tukafanya vizuri kwa uwezo wetu wote pamoja sisi na wao. Naam.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.